Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila leo amekutana na viongozi wa dini mkoani Mbeya na kuzungumza nao kwa kuwataka kushirikiana nao katika kuleta maendeleo ya mkoa wa Mbeya. Amezitaka taasisi za dini kupitia viongozi wao wawe waadilifu katika kusimamia taasisi zao. Pia amezungumzia jiji la Mbeya kushindwa kuwa na maendeleo kwa sababu ya miemko ya kisiasa kwa vijana, na amesema yuko tayari kumwambia Mheshimiwa Rais Magufuli alete fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara na maendeleo mbalimbali. Amesema viongozi wa dini wawashauri vijana waache miemko ya kisiasa. Kwa undani wa taarifa hii ungana nasi kupitia HAROUB TV Online.
Sababu ya kwanza, serikali inatambua mchango wa taasisi za kidini katika masuala ya maendeleo ya nchi hii kwa ujumla. Tumeitana kwa sababu ya kwanza, utambuzi wa serikali kuhusu thamani ya taasisi za kidini katika maendeleo ya nchi hii. Na maendeleo ya nchi hii yamegawika katika vitu vifuatavyo. Namba moja, maendeleo ya kimaadili. Maendeleo ya kimaadili. Lakini jambo la pili ni maendeleo ya kielimu. Maendeleo ya elimu. Jambo la tatu, maendeleo ya afya. Jambo la nne, maendeleo ya ajira. Jambo la tano, maendeleo ya miundombinu mbalimbali. Serikali inatambua mchango na thamani ya taasisi za kidini katika masuala mazima ya maendeleo ya nchi yetu. Taasisi zenu za kidini zinapaswa kuwa na viongozi walio smart, wanaoweza kuendelea kutetea taasisi kwa haki bila kuzidondosha taasisi hizo. Kwa nini natumia neno viongozi smart? Kuwa shehe, kuwa mchungaji, kuwa askofu, kuwa msoma Biblia haimaanishi usafi wa kiroho kumjua Mungu. Narudia vizuri sana. Kuwa shehe, kuwa padre, kuwa mchungaji, kuwa baba askofu haimaanishi ni usmart wa roho wa kumjua Mungu. Kwa lugha nyepesi, hayo ni majina tu katika utumishi wa Mungu. Ni majina tu katika utumishi wa Mungu. Ila mahusiano ya wewe na Mungu, wewe ndiye unayeyajua vizuri. Una mahusiano gani na yapoje na yapo kwenye level gani? Ndio maana mnaona kwamba taasisi nyingi za kidini zimeingia kwenye migogoro mikubwa, kama mnafuatilia, kwa sababu wakati mwingine watu ambao waliwekwa kuwa ni wasimamizi wa rasilimali za dini wamezigeuza kuwa rasilimali zao. Sasa mwisho wa siku, taasisi inapokufa inasababisha athari kubwa kwenye mtiririko mkubwa wa kimaendeleo wa serikali. Si kama tunaelewana ndugu zangu? Ni maneno mazito kidogo, lakini naomba mnielewe. Hata sisi kwetu kwenye Ukristo, Bwana Yuda si alikuwa mwanafunzi wa Yesu? Si alimtumikia Yesu vizuri? Lakini mwisho wa siku si alimsaliti? Maana yake nini? Ni kwamba sisi viongozi wa taasisi za kidini tuliopewa dhamana Tunastahili sisi wenyewe kuwa wasafi wa hali ya juu ili tuweze sasa kutransform ile knowledge yetu sisi kuwa knowledge ya mwingine. Matendo yenu, matamko yenu yanaweza kutusaidia au tukajikuta tunaingia kwenye machafuko kabisa. Na ndio maana mkatusaidie kuhubiri masuala yote mnayodhani moja yanampa uelewa kijana kuweza kuwa na maisha ya kiuchumi, uchumi uliotukuka. Nimewaambia watu hata Mbeya hapa, kwa muda mrefu watu wanafarakanishwa na itikadi za kisiasa. Kijana mdogo anaanza kukua, anarushia maneno CCM, rushia maneno Chadema, rushia sijui maneno chama gani. Lakini ukimwangalia yule kijana yule, jukumu lake ili aje afike umri huu wa kuwa hadi shehe, jukumu lake ni kusoma kwa bidii, ni kumtukuza Mungu na kufahamu njia bora za kufikia kuja kuwa mtu mahiri baadaye. Basi. Lakini wakirithishwa sumu za kisiasa tangu wadogo, atafika wakati utakuta anaanza kuichukia serikali bila utaratibu. Mimi nilikuwa nawaambia wananchi siku moja, nikasema hivi, Mbeya hii kuwa jiji, hivi kweli serikali imeshindwa kujenga barabara 4 hapa? Serikali imeshindwa kweli kujenga barabara 4? Imeshindwa kweli? Nikasema hivi barabara hivi kweli serikali imeshindwa kutengeneza tayari barabara ya nyuma ile inayokwenda Uyole, ile inakwenda kutokezea Uyole kule kwenda kule barabara ile ya mchepuko. Kweli serikali imeshindwa kujenga zile kilomita 40 zile, imeshindwa? Nikatafakari nikasema hivi kweli serikali imeshindwa kujenga vizuri na kumaliza vizuri ule uwanja wa airport ule pale, imeshindwa? Nikawa nawaza sana, lakini mwishoni nikapata jawabu. Inawezekana ushabiki usio na mantiki unatukosti. Inawezekana ushabiki usio na mantiki unatukosti. Kiasi kwamba mtu anafika wakati anarudisha mikono nyuma kwamba basi bwana, ngoja waendelee. Kwa sababu kila nikifanya hivi inaonekana sijafanya hiki, nikifanya hivi, kwa hiyo ngoja niache kwanza nione kitatekelezwaje. Ndio matokeo yake hayo. Kwa ni wajibu wetu sasa sisi na wawakilishi hawa viongozi hawa, siku moja tupange hata safari na wawakilishi wetu. Hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano akija, jambo ambalo pia nitamuomba tukae kama tulivyokaa hivi na Rais wa Jamhuri ya Muungano, tumwambie inawezekana wenzako kama jiji tulikosea mahali, hebu tuendelee kuwa wamoja na maendeleo yaendelee kutekelezeka vizuri vizuri vizuri. Na nitamuomba kwa sababu muda wote anaweza kufika hapa, ili angalau tupate nafasi ka kukaa namna hii, tuzungumze na nyinyi, mpewe nafasi, mwambie ya kweli, atafurahi sana.